Yanayoendelea kuhusu naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua. Leo bunge la Seneti nchini Kenya limeanza kujadili hoja ya kumwondoa ofisini, kwa maana ya afisini kwa lugha za Kikenya, naibu wa rais Rigathi Gachagua siku za Jumatano na Alhamisi wiki ijayo. Seneti leo imefanya kikao kupokea hoja hiyo kutoka kwa kiongozi wa walio wengi Aaron Cheruiyot baada ya bunge la kitaifa kupiga kura ya kumwondoa afisini Gachagua siku ya Jumanne. Bunge zima la Seneti litachunguza mashtaka dhidi ya Gachagua na kusikiliza ushahidi kutoka pande zote. Gachagua alitimuliwa Jumanne baada ya wabunge 281 kupiga kura ya kuunga mkono kuondolewa kwake afisini. Kiwango kilichowekwa na katiba ni angalau wabunge 233. Hivyo imezidi ile theluthi ya wabunge ambao walikuwa wanatakiwa kupiga kura, na endapo wangepiga kura hiyo isingefika theluthi, manake bado haki ingekuwa upande wa Gachagua, lakini imefika theluthi na hivyo haki haitupo upande wa Gachagua katika bunge la Kenya, na hivyo bunge la Seneti linasubiriwa kufanya maamuzi yake na litafanya maamuzi hayo ndani ya siku 10, ambapo mpaka Oktoba 22 ndipo ambapo hatima ya Gachagua itakuwa imejulikana. Muamuzi wa mwisho kwa maana ya mahakama, bunge la Seneti ndilo ambalo litakuwa limeamua. Endelea kufuatilia New East Media kwa taarifa.